Baada ya kuwa kijakazi kwa muda wa miaka 2, kipato kikawa kidogo sana, kisitoshe kutosheleza mahitaji yake na familia yake, Violet aliamua kuitafuta kazi nyingine hadi pale rafiki yake wa karibu alimshauri kujaribu bahati yake kwenye kiwanda hiki.
Oja, wakati mwingine shida zinafanya unatafuta kazi yote. So ukimaliza shule, kuna wakati huo unakaa tu kwa nyumba, uko very desperate, unasema ninaweza fanya anything, naweza enda nikatembee. So initially before nifike hapa niamue kuja kufanya kazi ya kampuni, nilikuwa nimefanya kazi ya nyumba. So nilifanya kazi ya nyumba for 2 years, but mapato yake haikukuwa yananifurahisha because there's some months sikuwa nalipwa. So of which kwangu niliona kuliko niende nikue like somebody who doesn't have something to value in life, nikasema let me try something different. So that's why nililand up hapa kwa Burn. So which hapa nilijua through a friend of mine. Through that sasa nimeenda tu nikigrow. As much as mwanzo hakukuwa rahisi, sikuwa najua naenda kufanya kazi gani, but ilikuwa tu I want money. And then sikukuwa nasema like najua nafanya from what time to what time. So tulienda tukisema nataka kazi yote, nikauliza wanaume ama ya wanawake, mimi nikasema mimi I can do anything. So that's how niliend up kuanza kazi kule na mpaka sasa kwenye niko.
Violet haswa huhakikisha malighafi inayotumika kwenye kiwanda hiki na majiko yanayotengenezwa zimeafikia viwango vya hali ya juu.
Quality is not that easy, but at least there is a lot of unity among them. Na kuongea of quality, tunaongelelea of venye our product itatoka ikikuwa sawa. So of which hakuna material inaweza kuja kama mtu wa quality, like for example as hatujafanya the normal analysis, the normal test to make sure that product is fit for our customers. So haijakuwa rahisi kwa sababu mwanzo unapata a lot of new terms, like sikusomea quality, so it's like it's a new field for you. Nimegrow through different departments, but nikikuja nilianza kama mtu anafanya kazi kwa line, so which nilikuwa nafanya production. So through production nimeenda nikipanda cheo, nilitoka production nikakuja kwa inventory. That's kwenye iko under supply management na yeah, supply chain management. So from there ndo hapo nilifanya for like 3 years. So na operate materials, machines, I receive materials, I do the normal counts every now and then, and then do the shipments. And then from there sasa nilikuwa promoted to a quality analyst. That was sasa under, there was a program that came, ilikuwa ina empower some workers, especially women from our company. So through that tuli undergo that training, which was given to us by the management. Then after we qualified, nikapromotiwa to a quality analyst. So currently na work under quality analyst, but at least bado as I'm working as a team leader, bado na work in other departments to make sure like our products are produced in a good quality and in a good quantity at the end of the day.
Kuwa na idadi kubwa ya wanawake wafanyikazi katika kiwanda hiki ni jambo moja ambalo humfanya Violet kutazamia kuamka kila siku na kuifanya kazi hii kwa moyo mmoja, haswa akizingatia umoja ambao hudhihirika miongoni mwao.
Uzuri wetu wa wanawake kuwa the higher percentage, sometimes hapa kwetu inakuanga ni something haikukuwa before, na wanaume hawangetaka hivyo. Like ukienda huko sasa utapata most of the leaders ni wanawake wenye wako hapo. But I'm so proud of that kwa sababu unapata most of them are single mothers, wengine ni the very young generation yenye wana grow right now. Na imekuwa instead of like tunakuanga like huku huwa ina promote a lot of tunakuanga na wanawake wengi wanakuanga na lose control of life, like after high school ama after college hauna kwenye unaenda, but huku ukikuja huku like you're taken as one of other, or any other person, of which unaambiwa like kazi ile unapewa huku there is no selection ati hii kazi ni ya mwanamume, hii kazi ni ya mwanamke. So ukiletwa huku like venye unatrainiwa as like a normal person. So of which sasa huku inakuwa more advantageous kwa sababu sasa wanawake wale mtu anasema after high school siwezi fanya anything else, akikuja hapa there is that category, like there is that home, like a friendly environment inafanya aone like this is the right place to be comparing to men, of which sasa it's a very good percentage to us.
Na they're really performing very well.
Haikuwa rahisi kwa familia yake kuikubali kazi aliyoichagua hapo mwanzo, haswa kutokana na masaa aliyokuwa akiripoti na kuondoka kazini, lakini baadaye lisilobudi hubidi.
Huko mwanzo hakukuwa rahisi. Tuseme nikianza kama inventory, ilikuwa ningeingia kazi saa 6 asubuhi, nitafika kwa nyumba usiku saa 4. So sometimes kwa family it's a bit weird. And then awkward. My mama anaweza kuuliza, "Uko sure unaendanga kazi? Hiyo ni kazi gani unatoka asubuhi by 6 umefika job?" So meaning nitatoka kwa nyumba 4:30 ama 5. And then huku tutafunga around saa 3 ama saa 2 because of maybe some stock counts every day. So haikukuwa kule mwanzo haikukuwa rahisi. But again, I had a very good supporting family kwa sababu kule mwanzo as I'm grown from, nime grow from a, as, okay, with a single parent, no, na the other siblings ni wale bado by then hawakuwa well off.
Katika kukua kwake hadi kufikia alipo kwa sasa, ni wazi kwamba Violet amekumbana na changamoto si haba.
Kwa hizo 6 years nimepitia departments tofauti. So nimefanya kazi na departments more than 5, na kule nimefanya kazi kabisa ni departments tatu. Na kumekuwa na changamoto mingi. Tuseme kule kwa shipping ndo nilianza nako. Kuna wakati mwingine unapata clients, uko na clients wengi na kila mtu anataka kuserviwa. So in that process kuna wale hawataki kufuata laini, aseme mi nilikuja mbele, ama anataka tu aserviwe. So akikuja sometimes inakuwa that challenging. So hizo changamoto zenye ziko hapo ni zile I have to know how to communicate. Lazima nijue venye ndawaongelesha, lazima nijue venye huyo customer akitoka hapo hataenda akiwa amekasirika anasema sitawahi rudi pale. So kufanya the shipping na kuongelesha customers inakuanga two different things, because hiyo sasa ni kazi ya marketing of which uko qualified, but now unakuwa forced ku learn more about how to handle clients. Then from hapo kuna hiyo ya stacker, hiyo kuendesha that stacker ukiwa unapanga vitu hapo juu. So sometimes hawa wanaume wanaona like ukiwa unafanya hapo wanaona it's just luxury. By the way inakuanga too hectic, ikuangi rahisi. So at times there's a time nilikuwa nafanya na operate peke yangu, like the whole company, me and my manager, tulikuwa the only people. And now being a lady again ilikuwa something kwa ilikuwa ni kama kuna ile kutokuheshimu. Utakuwa ukifanya kazi, mtu atakuja mbele yako, hataki umwambie atoke kwa sababu anaona like hauna value. So hiyo ilikuwa na a lot of issues kufanya nao, kwa sababu wakati mwingine unapata like uta give up, utasema sasa huko ninafanya kazi na kuna wale hawakutaki. But again tulifika mahali tukafungua hiyo group isikuwe like ni mtu mmoja ama watu wawili specific. So wakati tulitrain more men ikakuwa like it's easier. So unaona earlier singefanya peke yangu juu kwa wanasema like hiyo kazi ni like hauna kazi, unalipwa bure. Unajua sometimes it hurts mtu akisema unalipwa bure, but ukimpatia hiyo kazi in real sense haizi fanya. So venye walikuwa trained at least ndio walikuwa appreciate, wanasema wenyewe that job is not that easy. Nilisha learn ku overcome all those challenges. You have to mingle with them, you have to be like a very good team player, and then you be a good listener. Hivyo ndio nimefanya mpaka sasa hivi nime have to survive in that department, na nimekaa hapo for this is like the second year.
Violet amewashauri akina mama ya kuwa ili mradi tu wanajiheshimu, hakuna kazi yeyote ambayo haiwezi kuwapa riziki.
Kwa wale wanawake wote wako kule nje wanaona like the world is coming to an end. So ile naweza wa advice ni sisi wote tuliumbwa for a reason. We all created for a reason and we can always survive. Ile kitu nahitaji ni motivation, like a very good self discipline, and then trust. Create trust from other people. If you trust someone, like kitu ikitokea from like any other achievements yenye mtu mwingine amefanya, itabidi like umeambiwa like unaweza fanya kitu fulani. So in short, don't think of what people will say, like akiona umevaa overall, akiona umevaa sijui nini, like unafanya kazi umevaa gumboots, sometimes watu cheka, but ukichunguza ule mtu amevaa hizo nguo ana earn much much more than you can even expect. So don't think of being raised from a single parent ama you're in a very bad situation, like I'm not well off family.
Ile naweza sema just focus, think of your future. Like eka your own plans. If you have your own plans of what you're supposed to achieve in life, at the end of the day you will achieve it, no matter what circumstances.
Akina dada hawa wamejitolea kimasomaso kwenye kazi hii wanayoithamini kwa sana, na kwa kweli aingiaye mwituni ndiye hurejea na kuni. Nikiripotia makala ya Mwanamke Aula, jina langu ni Mary M. Moturi.